Kigusa tu mtu kidogo anakuambia mimi dini yangu fulani. Dini yako wapi wewe takataka hizo? Tafuta kumjua Yesu. Tafuta kuishi maisha yanayompenda anayopenda Yesu. Litafute neno la uzima, kaa nalo. Bwana hatakuja eti pangeni msururu TAG, pangeni msururu EAGT, pangeni hakuna hiyo. Yaani inapigwa ile baragumu mara moja. Mtu yuko nyumbani haitwi kwa sababu ya kanisa lake, anaitwa kwa sababu ya utakatifu wake. Anaondoka phew. Shida leo hii kupambana, kugombania vyeo, kugombania majina makubwa makubwa. Uniite askofu, mimi ni bishop, doctor, professor. Mtu mmoja akaniambia, usiniite sasa hivi hivyo, mimi sasa hivi ni doctor. Nikamwambia wewe doctor wa wapi wewe? Mimi nimesomea Biblia, mimi ni doctor wa Biblia. Nikamwambia wewe vipi wewe? Wapi Biblia ilisema kuna madokta wa Biblia? Wapi? Hivi vingine tunajichomeka chomeka tu. Oh, mimi professor. Kwa wapi? Kama watu wangejiita maprofesa, ni mitume waliokaa na Yesu wanamuona hivi. Sasa wewe sasa hivi chafukunuka una eti mimi professor. Mimi ndo maana hata vishule shule hivi vya theology nilikataa kuvisoma, ni vya kijinga. Mtu aliyeokoka huwezi kukimbilia kusoma theology. Alafu ukitoka pale mimi doctor. Wa wapi wewe? Kaa chini, nyenyekea. Unapojiita mimi professor unajikweza na Mungu anakushusha hivyo hivyo. Unatembea na kamkoba tu, mimi professor. Mbinguni hatutaingia na uprofesa. Utasoma Biblia itakaa kichwani. Kama hautayaishi yale uliyoyasoma ni bure. Watakusimamisha hapa, haya hubiri, unahubiri Biblia yote iko hapa. Usipoyaishi hayo, kwa heri. Yesu atakuwa na msaada na wewe. Maana atakwambia hata shetani Biblia anaijua. Si unakumbuka pale tulibishana naye pale. Geuza jiwe. Imeandikwa. Kwa hiyo kushika Biblia, kuiweka kichwani na usipoitendea kazi ni bure. Bwana atusaidie sana. Kuna mtu mwingine anaweza akasema neno hapo akasahau liko wapi, lakini akaishi lile neno, huyu atamuona Mungu. Huyu atamuona Mungu. Ya tunakaa hapa ni vizuri kukalili neno, lakini ulikalili na uliishi. Haleluya. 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 Kuna milevi iko huko inalewa na Biblia iko hapa. Mizinzi. Anazini na mke huyu, anazini na yule, na Biblia iko hapa. Na ukimkuta anakuambia neno la Mungu mpaka unakimbia wewe ambaye unajitahidi kuwa mtakatifu. Sasa Mungu ni wa haki. Mungu anataka watu waliishi neno. Neno liwe kwenye maisha yao, lisiwe kichwani, liwe kwenye maisha yao. Ukitembea hivi ni neno hilo. Ukikaa hivi ni neno hilo. Mtu akija kukuongelesha unamjibu, ni neno hilo linajibu. Yaani neno liwe maisha. Unanisikia mrokole? Unanisikia mrokole? Unayetaka kwenda mbinguni, unanisikia?